Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, unaweza kutumia kitunguu saumu kuita fedha, kuita wateja dukani kwako, kuita utajiri, kuita kitu chochote. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini energy iliyoko ndani yangu. Amini kwamba una Mungu ndani yako na unaweza kutenda miujiza, una uwezo wa kuamrisha kitu chochote kitokee na kikatokea. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 nasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule. Mlima ni majaribu, ni shida tunazopitia. Sasa nafundisha tips mbalimbali, kila kimoja jaribu kwa siku 7. Kila mtu ana energy yake, lakini watu wengi sana wananipa shuhuda ya mkojo. Zile video za mkojo ambazo nafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako kuita vitu vizuri, kuondoa mikosi, kuondoa mabaramu. Basi watu wananipa shuhuda nyingi sana. Hiyo tips za mkojo nimetumia kwa zaidi ya miaka 2, kwa nazifahamu. Mkojo una uwezo wa kuita fedha, mkojo unaweza kufanya chochote. Lakini katika kipindi cha leo nitatumia kitunguu swaumu. Mtazamaji, hiki ni kitunguu swaumu, hakionekani vizuri katika video, lakini katikati ya hiki kitunguu swaumu nimeweka coin silver, shilingi ziko 4. Ikitokea ukachomeka kikapukutika kama kilivyopukutika cha kwangu, utatumia gundi kubandika, lakini hakikisha unaweka coin 4, shilingi 4. Kumbuka kitunguu saumu kina uwezo mkubwa sana wa kuita fedha. Halafu utakuwa na glasi yako ya maji. Kumbuka kwenye hizi manifestation ni lazima utumie glasi nyeupe kama hii. Halafu utachukua chumvi ya mawe. Nimefundisha mara nyingi sana kumanifesti kwa ajili ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inaondoa ugumu wowote, nuksi yoyote, uzito wowote. Utaweka katika glasi yako ya maji hivi. Nadhani naona chumvi ya mawe hii inaonekana hii. Hii utaweka katika glasi yako ya maji, halafu utakoroga. Utakoroga chumvi ya mawe mpaka iyeyuke. Halafu ukishahakikisha imeyeyuka, utachukua kitunguu saumu hiki ambacho nimechomeka coin silver 4. Hiki silver nimechomeka za 500 500 4. Utadumbukiza katika glasi yako hii ya maji hivi. Ukishatumbukiza katika glasi yako ya maji, hapa utafanya universe ikubariki, ikupe nguvu kubwa sana za kifedha. Utaanza kumanifest kwa nguvu ya hiki kitunguu saumu, kwa nguvu ya haya maji. Kumbuka maji hayazuiliki popote. Kwa nguvu ya hii chumvi ya mawe, ninaita fedha, utajiri wa dunia, ninaita mafanikio, ninaita maelfu ya wateja wanijie. Utamanifest, utasali kwa zaidi ya dakika 10. Wakati huu unakuwa unaongea kidogo, mdomo wako karibu na hii kitunguu saumu. Tumeweka vitu vitatu: kitunguu saumu chenye coin 4 silver, chumvi ya mawe pamoja na maji. Kwa hiyo utasema ninaita utajiri wa mataifa, ninaita mafanikio, ninaondoa ugumu wote wa kutokuishiwa, wa kuishiwa fedha, ninaondoa ugumu wote wa mafanikio. Utasali, utasali, utasali. Afu ukimaliza, kama ni Mkristo tamka kwa jina la Yesu Kristo, kama ni Muislamu sema inshallah, kama ni Muhindi tamka kwa dini yako, kama ni mpagani tamka, mradi universe na dunia isikie. Baada ya hapa utaichukua glasi hii utaiweka nje kwa muda wa masaa 24, yaani siku nzima, mchana na usiku kucha. Kama unaishi nyumba za kupanga, basi iweke kwenye dirisha lako, dirishani kwako, lakini jitahidi mtu asione, kwa sababu kuna watu wengine macho yao ni mabaya, anaweza akaona ama akagusa akaharibu hii nguvu iliyoko huko. Kwa baada ya masaa 24 utatoa hiki kitunguu saumu pamoja na hii silver iliyoko humo, utaenda ukaichimbie mahali utaizika. Alafu haya maji yaliyomo humo ambayo yalilala na hiki kitunguu saumu utakuwa unajipaka usoni. Yaani baada ya kumaliza kuoga unapaka kama mafuta usoni na mikononi kila siku kwa muda wa siku 7, na kuhakikishia utaona maajabu, utaona miujiza mingi, utaona mafanikio, utaona wateja. Maisha yanataka action, yanataka vitendo vya imani.
Maisha huwezi kufanya kazi hivi hivi kienyeji, hata kama mtu afanye vitendo vya imani, labda anasali sana au anaenda sana kwa waganga kienyeji ama anafanya kitu chochote. Sisi tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, utapata jikoni kwako. Kitunguu saumu kina miujiza mingi sana, nitaendelea kuwafundisha mara kwa mara. Na nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu fibroids, uvimbe wa kizazi sentimita 7 kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Ninatibu ugumba, mirija iliyoziba, vivimbe kwenye fuko za mayai. Ninazo dawa za kushusha presha kwa muda wa mwezi mmoja. Na kama presha imeshaleta madhara, labda umeparalyze, umepigwa stroke, umepata kiharusi, utatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha sukari. Tunazo dawa za kushusha sukari kwa muda wa mwezi mmoja, na kama unatumia insulin tutaishusha kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini kama una matoto ya jicho yale mawingu mawingu, utatumia kwa miezi 2. Na kama ulikuwa unavaa miwani, dozi ni miezi 3 kwa mtu ambaye anatumia miwani. Na tunazo dawa za meno, meno yenye fungus, meno yaliyooza yanayouma, utatumia kwa muda wa wiki 1. Tunazo dawa za mafua sugu, kikohozi sugu na asma. Mafua natibu kwa wiki 1, kikohozi kwa wiki 1, asma pumu kunatibu kwa wiki 3. Lakini pia tunazo dawa za mifupa, magoti, mgongo na maungio. Unakuwa na shida ya magoti, ukichuchumaa, ukiinuka huwezi, mgongo unauma sana, maungio yote ya mifupa yanauma sana. Ipo dozi ya kutumia kwa muda wa miezi 3. Tunazo dawa za kusafisha ini na figo kwa muda wa wiki 2. Ini na figo hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa za kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, usije ukiwa hatua ya tatu, yani mpaka umeshaishiwa damu. Na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Na nikukumbushe pia kwamba kwa wale wenye matatizo ya kiroho, nimekuwa nikisisitiza sana kutufanya dua za novena. Dua za novena zinataka sheria na masharti, ukizikosea hazikujibu. Zinataka masaa na ukianza hakuna kukatisha hata siku moja. Kwa hiyo mbona matatizo ya kiroho, ndoa yako imevurugika, familia yako imevurugika, watoto wako wamevurugika, umebambikwa kesi, una tatizo lolote ambalo kwa akili ya kawaida huwezi kulitatua, ninasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Na kusomea dua ya novena majibu ni kuanzia siku ya 9 mpaka ya 40, haizidi hapo. Vitabu vya novena kama hivi viko katika bookshop mbalimbali, lakini ukikinunua lazima utafute padri au sister akuelekeze jinsi ya kuvitumia. Mimi nimejifunza vitabu vya novena kwa zaidi ya miaka 6. Ni mara ya kwanza nilikuwa nakosea, nafanya, nakosea, na haribu hivyo hivyo, lakini ilinichukua miaka 6 kupata uzoefu wa dua za novena. Mwanzo nilikuwa nazipuuza puuza, lakini baada ya kuanza kunitendea miujiza ndio nikaziamini sana. Kwa unapokuwa na shida yoyote ya kiroho, nafsi inateseka, roho inaumia, tumia vitabu vya novena. Mimi ninasoma novena kwa muda wa siku 9. Hata ukitaka nije nyumbani kwako, unanipigia simu, tunaelewana, utalipia kidogo gharama za kunitoa ofisini kwangu, ninakuja nyumbani kwako ninakusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9. Baada ya siku 9 utaona miujiza ya Mungu. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu katika kipindi kingine. Kwaheri.